Imani yangu Bwana, naomba unisaidie. Shetani naye amekazana kuharibu waliojenga, lakini Bwana ninakuomba, Bwana naomba unisaidie. Shetani naye amekazana kuharibu
Hizi ni siku za mwisho. Amina.
Amen.
Katika Yohana mstari wa 28, Yohana 6 mstari wa 28, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Sijui kama swali hili walilomuuliza Yesu walimaanisha, lakini ni swali ambalo ningelipenda tufakari kidogo na tujiulize. Je, tufanyeje ili tuzitende kazi za Mwenyezi Mungu? Na katika Mathayo 28, Yesu akaja, mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maneno ya Yesu wakati mwingine tunapoyasoma hatuoni nguvu ama mamlaka yaliyoko katika maneno ya Yesu. Yesu anasema kwamba amepewa mamlaka na nguvu zote juu mbinguni na hapa duniani. Na kwa mamlaka yale Yesu ametupa uweza na nguvu na mamlaka na upako wa kuenenda duniani kote. Si kuanzisha makanisa, si kuanzisha madhehebu, lakini mamlaka ya kuwafanya wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo umepewa silaha zote za kufanya watu wawe wafuasi na wanafunzi wa Yesu. Basi kanisa likasikia lile, na pale Matendo ya Mitume 2 wakaisubiri ahadi. Na ukumbuke Yesu alisema, tazama niko nanyi, I am with you until the end of times. Sio mwisho wa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu utapita, lakini mwisho wa dahari. Yesu yuko pamoja nasi. Hata wakati hatumuhisi, yu pamoja nasi. Hata wakati hatumuoni, yu pamoja nasi, kwa sababu Yesu ni msema kweli, hana uongo ndani yake.
Amen.
Basi katika Matendo ya Mitume, wakati wamepokea Roho Mtakatifu, na niliwakumbusha wakati mwingine kwamba Yesu alikuwa ameshawapa Roho Mtakatifu, lakini hii ya Matendo ya Mitume 2 ilikuwa ni iwe ishara kwa ulimwengu na walimwengu kwamba Roho Mtakatifu amekuja. Wakati mmoja Akila nao akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo walikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini hii kama ni ishara kubwa, hata waliponena kwa ndimi, hawakunena na ndimi za kimalaika ama za kiungu, walinena kwa ndimi za binadamu na makabila mengine, na watu wote wakasema, tizama, hawa si wa Galilaya, hawa si wa Galilaya, bali wananena kwa lugha zetu, na tunasikia wakinena Kiarabu, nasikia wakinena Kichaga, nasikia wakinena Kihaya, nasikia wakinena, hawa si ni wale tu wa Galilaya. Zilikuwa ni ndimi ambazo watu walizitambua na wakajua kuna kitu kinatokea kisicho cha kawaida. Mungu ametupa mamlaka ya kutenda mambo ambayo sio ya kawaida na tunaita miujiza.
Amen.
Mungu hakusema dhehebu, alisema nyinyi wanafunzi. Sisi ndio wa leo. Petero alikufa, Wale waliaga, walituacha, sisi ndio tuko hai, sisi ndio kanisa la Yesu. Basi katika kutoa Matendo ya Mitume 3, walipokuwa wakienda kusali, taguzia tu kwa sababu wakati, Yohana na Petero wakamuona mtu mmoja aliyekuwa pale mlangoni Yerusalemu akiomba. Wakamwambia, sisi hatuna dhahabu wala fedha, lakini kile tulicho nacho, mamlaka tuliyo nacho, nguvu tuliyo nayo, twakupa wewe uweze kusimama. Basi wakamwambia, nyanyuka kwa yako mawili na uende. Mpendwa, nimekuwa nikisali, nimekuwa nikitafuta uso wa Bwana. Worship kama ya leo imekuwa na upako na nguvu za Mungu. Mungu awabariki sana. Kuna uwepo wa Mungu hapa katika hii ibada. Nyinyi mwaweza msione, lakini ipo, ipo. Na mtaona viwete wakija, viziwi wakija, vipofu wakija hapa kwenye hii ibada kupokea mamlaka ya uponyaji, kupokea kile Mungu alituahidi.
Amen.
Mimi nataka niione siku hiyo, nataka niione kwa macho yangu, nataka nifurahie Mungu, nimsifu Mungu aliye hai.
Amen.
Siku hizi ni siku za shida. Wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Basi Petero na Yohana walipomponya yule mwanamume, shida iliingia katika kanisa. Walishikwa, walikamatwa, na walikamatwa na wale viongozi wa dini. Hawakukamatwa na viongozi wa kisiasa, ni wa dini. Tujichunge, tuwe macho na wale ambao wanajiita ni Wakristo lakini ni wapinga Kristo, wale wanaovaa mavazi ya malaika lakini ni shetani. Basi katika Matendo ya Mitume 4, Biblia inasema 16, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri ya watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. 17. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. 18. Wakawaita wakaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Sasa mamlaka yote yamo kwenye jina la Yesu.
Amen.
Sasa mnatutisha, mnatutisha tisha, tusihubiri kwa jina la Yesu, tusilihubiri neno na jina lililo na nguvu na mamlaka yote juu mbinguni na hapa duniani. Wataka tuihubiri dini ama tumhubiri Yesu? Yesu amekuja kutukomboa. Yesu amekuja kutuweka huru. Si ni vema na haki kuwaweka wote huru? Si ni vema na haki kumhubiri Yesu aliye hai? Mimi sikuja kuwahubiria Douglas, sikuja kuwaletea mambo ya Douglas na ufilosofia na umaarifu wa Douglas. Mimi nimekuja kuleta neno la Mungu aliye hai, Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Lakini naomba niwafungue macho. Petero na Yohana hawakujua kwamba wangeliwekwa gerezani kwa sababu ya kumweka mtu huru. Hawakulijua kwamba watalala gerezani. Hawakujua kwamba watapigwa mijeledi. Si kwa sababu wameiba, si kwa sababu wamevunja sheria, lakini ni kwa sababu wamefanya kitendo cha kiungu. Mpendo kanisa, nataka niwakumbushe, Biblia ikasema nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika. Mara tunapoanza kuhubiri Injili, mwangalie mhubiri yeyote duniani kote, Aliyesimama na neno la Mungu, na nitakuonyesha mtu aliyeteseka sana, na hata wale wa dini wakamsema sana. Kuna mzee nilimpenda sana Tanzania, kule Loliondo, aliitwa Babu. Nilimpenda sana, hata nilitamani kwenda tu kumwambia mzee, endelea. Lakini watu walimsema, na watu waliomsema zaidi ni wa kanisa, ni wa dini. Badala tumuombee yule mzee kwamba Mungu amemtokea na ameanza kuwaponya watu na watu wamepokea uponyaji, tulianza kumwendea. Hata dini la Kiluteni likaanza kumwendea. Jamani, kama nimepotoka katika mafunzo yangu, njooni kwangu munilete kwenye mafunzo kamilifu. Apollos alikuwa mhubiri, lakini yeye mahubiri yake yalikuwa yamepotoka. Basi wakamuita kando, familia moja, mzee na mama, wakamuita wakamuonyesha jinsi ilivyo. Wapendwa, nataka niseme hivi, ibada ya Kiswahili, Mungu yu pamoja naye. Mungu atatenda miujiza na Mungu anatenda miujiza. Kuna badiliko unaoendelea, mbadiliko ambao ni wa kiroho. Hebu muone vile tunapitia vita kuu, muone vile tunavyopitia vita kuu, muone sasa kama una chanjo ama hauna chanjo hauko pazuri. Muone kwamba hata wakati wa korona imekuja, jambo la kwanza kufungwa ni makanisa. Wapendwa, tatorokea wapi? Sasa Delta variant imekwisha, sasa kuna huu variant. Sasa hizi mavariants zote zitafanya tusiabudu Mungu aliye hai. Wapendwa, niwakumbushe kwamba miujiza katika Biblia, miujiza mingi ilitendeka wakati wa dhiki na wakati wa shida. Wakati mmoja ulikuwa wakati wa Musa, wakati wa kutoka katika minyororo ya Farao kule Misri, wakombolewe. Musa alitenda miujiza mikuu hadi mpaka wakakafa jangwani. Miujiza ambayo haijawahi kutendeka kwa kasi, miujiza ambayo ni Mungu peke yake. Mungu akanyosha mkono wake. Mkumbuke miujiza mingine mingi imetendeka wakati wa Ahab. Ahab alijiinua, huyu Jezebeli alijiinua, ambaye ni pepo, shetani mzima. Ahab wakaleta Israeli ushetani ambao hujawahi kuonekana. Naye Eliya na Elisha wakasimama, na wakati ule Eliya na Elisha walitenda miujiza ya ajabu. Wakati wa shida na pingamizi kuu, wakati shetani anajiinua, kanisa huwa lainuka. Na ukisoma historia ya kanisa, if you read the church history, you will see and note that the Church of Jesus Christ grows stronger amidst persecution, amidst suffering, amidst the shedding of blood. Wapendwa, kanisa sasa ndilo lapata nguvu, kwa sababu tunamrejea Mungu, tunasogea kiti cha Mungu, tunatafuta uso wa Mungu kwa dhati kuliko mbeleni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nimalize kwa neno hili. Walipowashurutisha, Biblia inasema walipowaonya wasihubiri kwa jina la Yesu. Hebu endelea pale 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, yani kanisani, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Mstari wa 24. Nao waliposikia hawakuanza kasheshe, hawakuanza kutext WhatsApp, hawakuanza Facebook, hawakuenda kwenye wapi, kwenye mtandao. Wao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Amina.
Amen.
Amina. Wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Hawa Wamefutwa kazi, wengine wameachishwa kazi, wengine nimeona hata kwa sababu hawana chanjo hawakuruhusiwi kwenda shuleni. Wapendwa, haya ni mateso, na bado hata viongozi wengine waliuawa kwa sababu ya kusimamia ukweli. Nilimpenda sana Rais Magufuli, labda kwa kisiasa hatusikizani, lakini alisimama kwa neno la Mungu. Yeye si mkamilifu, lakini alisimama na neno la Mungu. Na alipoaga dunia, moyo wangu ulikufa. Nikasema, Bwana, wamemuua mtume, wamemuua mtumishi wako kwa sababu ya kusimama na kupinga korona. Mpendwa, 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 usinyoshe kidole, usinyoshe kidole. Hukumu ni ya Mungu. Na waliyemuua Magufuli, sisemi nakubaliana naye kisiasa, lakini kama mwana wa Mungu, kama nabii wa Mungu, wale wanaosimamia haki wako wapi katika dunia leo?
Amen.
Wasanii walioliinua jina la Mungu wako wapi sasa? Wahubiri waliosimama na neno la Mungu hapo kale wako wapi sasa? Manabii wako wapi? Wanatabiri pesa, hela na siasa, ama wanamtabiri Yesu aliye hai? Wapendwa, tusimame na Yesu.
Amen.
Basi akasema, Bwana, yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Amen.
Hili ndilo kanisa.
Amen.
Tunaweza kuimba, tunaweza kudensi, tunaweza kufanya vyote, tunaweza kukesha, lakini kanisa bila uwepo wa Mungu limekufa, ni dini.
Amen.
Wapendwa, hapa mna Yesu, hapa mna uwepo wa Mungu, mna upako. Msiruhusu shetani akaingia. Enendeni kujipa nguvu,
Amen.
jipeni nguvu. Hawa walimlilia Yesu. Bwana, kumbuka Biblia inasema kwamba waliposali, walipolia, Mungu nyosha mkono wako, tenda miujiza na zaidi. Mahali pale pakatikisika, nao wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ona tena wanajazwa na Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume 4. Hamkuwa na sarakasi yoyote. Hatuambiwi kwamba walijazwa na Roho, moto ukashuka, upepo mkali ukaja, lakini wakajazwa na Roho. Waimbaji walipokuwa wakiimba, Roho Mtakatifu aliwajaza. Tumejazwa na Roho, tuenende katika Roho wa Bwana.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Hapa Amerika jamani, tumesahau tulikotoka mashariki, tumesahau sala tulizoziomba, tumesahau kwamba wengine wetu hata hatukuwa na baisikeli na leo tunaendesha magari ya kifahari. Jamani, tuliishi katika nyumba za matope, kwani Mungu tuliye naye kule si yule yule hapa?
Amen.
Na kama alitutendea makuu wakati tuko kule, je, hapa? Tumrejee Mungu, tumrudie Mungu, tumuombe Mungu mpaka Amerika itikisike.
Amen.
When they prayed, the place was shaken and they were filled with the Holy Spirit. Yet once again, as a small fellowship. Na sisi tutafute uso wa Bwana. Amen.
Amen.
Nataka niseme hivi. Herode akachukua simi, akachukua njora, akachukua kisu chake, akamuua Yakobo. Kanisa halikuomba, halikusali. Lakini katika Matendo ya Mitume 12 walipomshika Petero, na Biblia inasema that Herod intended to kill, to destroy Peter. Usiku ule kanisa likakataa, likasema mchungaji wetu hatakufa. Walimuua Yakobo. Kanisa Sijui kama ni ndoto ama ni maono. Nilikuwa naona kwamba watu wanakuja katika ibada, wagonjwa wanakuja. Kulikuwa na service ya uponyaji na miujiza hapa kwenye ibada. Wagonjwa wanakuja, wanapokea uponyaji bila lolote. Nyimbo zinapokuwa zikivuma, wanapokea uponyaji.
Amen.
Mimi nataka kuwa kwenye hiyo ibada, hata nikae huko nyuma, hata nikae mlangoni, hata niwe bawabu, lakini niwe katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Wapendwa, huu ni mwezi mpya, tutamani kuomba, tutamani kuomba, tutamani kuomba.
Amen.
Nami nitakuwa pamoja nanyi, sitakoma, sababu hapa Yesu yupo.
Amen. Amina.
Siji kwa sababu nyinyi ni wabongo, siji kwa sababu nyinyi ni warembo ama mwapendeza ama ni matajiri, naja kwa sababu kuna uwepo wa Bwana na sitokoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe uliye katika mtandao, uwepo wa Bwana upo hapa. Unasononeka, unataabika, njoo katika uwepo wa Bwana. Njoo katika uwepo wa Bwana. Do you know there is a difference between being in a ball match when OSU is playing and you are there watching it than it is to watch it on the television?
Amen.
Hapa kuna uwepo wa Bwana, hautakuacha patupu. Yesu yupo, Yesu yupo. Tumuishie Yesu jamani. Tumepitia mapito mengi, sasa tunasema Yesu peke yake. Neno litasimama, neno litasimama.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, njoo, njoo, njoo Bwana, unatenda makuu, unatenda makuu. Tizama shida za wanao, tizama wazee wana shida, wana matatizo. Tizama Bwana, nchi hii haijielewi kabisa. Tunasikia vita huku, tunasikia magonjwa, nasikia nini. Mungu, tumekataa kusikiza, nataka tukusikie wewe. Kama Samueli tunasema Bwana nena, tunasikiza. Tuna mamlaka yote, tuna nguvu zote. Mungu tusaidie kutenda kazi. Nyosha mkono wako, uponye, utende maajabu, ishara zitendeke, usimame, udhihirishe neno lako. Amina.